Hiyo maneno yote, lakini mimi na president tuka focus on the ball, tukang'ang'ana, tukang'ang'ana, wanajaribu kutupigia makelele, we ignore. Hii watu ya gazeti, mimi hata wakiniandika nini, I don't bother. I have heard Vice Chancellor ukisema ati wanaandika maneno ya Nandi kwa magazeti. Vice Chancellor, don't be bothered about what is being right. Why are you even bothered? What they write is irrelevant. What is important is what the governor is doing. Nimekuja hapa Nandi, nimeona kazi inaendelea. Jana tumepeana mbolea, iko mpangilio, mambo inasonga. Sasa watu ya magazeti waandike yao. Let them write what they want. If you bother about what media write, you will never work. Mimi wananiingilia kila siku, lakini mimi nimeangalia mbele. Hao si wanafanya kazi yao, kila mtu afanye kazi yake. Hao wanaandika, sisi tunaendelea. Iko makosa gani? Si kila mtu lazima achunge unga yake. Hao wakituandika wanalipwa, wasipoandika mimi gazeti hapana nunuliwa. So you cannot deny them a chance to earn their money. Let them write whatever they want to write. But as we focus, tuna focus. Nimeona sasa wakijaribu kusema ati hii the changes we have made in the education sector is making education for the rich. It's a lie, blatant lie. What we are saying is we are changing the model so that people, once you are given assistance, is full. Hakuna haja kusomesha mtoto umpatie bursary form 1, umwachilie form 2, hana, then arudi nyumbani, umeenda hasara. We have just refocused and changed the strategy of funding university education because there were many challenges. But you know these media people hawatakii sisi mema, kwa sababu walikuwa pande ile ingine. Sasa sisi tulishinda. They are still living in denial. I don't know why. Hiyo media people iko shida gani? Si mkubali tulishinda, alafu tuendelee mbele. Then hiyo mzee yenu mumulete 27 tukangane. Then you please stop living in denial. Elections ended, President William Ruto is president. That is it. There's nothing anybody can do for the next 4 and a half, 4 and 4 years. Iko namna hiyo. So sisi wote tukubali hiyo, tuendelee mbele so that everybody can make his contribution to national development. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana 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 kwa kunialika hapa kukaa na nyinyi, nimeshukuru sana, na mkinialika tena nitakuja. Governor, ni kweli.